Ushindi mzuri unapata kwa knockout. Hebu tuambie nini kimetokea mpaka mpinzani wako amesurrender mapema hivi?
Yeye mwenyewe anakuambia bwana, kikweli jamaa una punch, anasema una power sana. Umeona bwana, kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kikubwa viongozi wangu. Umeona bwana, kwa kunipa support kubwa. Na mimi pia nawaambia Watanzania, mimi safari yangu bado, kwa sababu napigana kwa ajili ya familia yangu, umeona? Na mimi napambana kwa ajili ya nchi yangu. Mimi naamini Watanzania watakipata kile kitu bora, ila sio wale mabondia kubebwa bebwa wanaonekana wanabebwa. Mimi pia kazi mimi naosha shosho kweli. Yeah.
Ulianza kwa spidi ya hali ya juu sana, combination namba kati ulikuwa unachanganya sana. Hii ilisababishwa na nini? Kumsoma mpinzani wako ama ni mazoezi tu ambayo uliyafanya binafsi?
Kikubwa mimi nashukuru walimu wangu, wamenisupport vizuri na wamenipa mifumo mizuri ya ngumi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yeah.
Pengine hebu tuambie nini kinafuata mara baada ya pambano hili kwa upande wako?
Mimi nawaambia Watanzania, sawa bwana, kwa sababu naendelea vizuri na mazoezi na makwani nimtangazia sana vita Hassan Mwakinyo, lakini yeye amekuwa akikataa kataa, na mimi nimemwambia siwezi kumlazimisha kwa sababu mabondia hapo wengi na nitacheza mechi zingine, ila kama atahitaji na yeye mwenyewe show aje kusaini, aache kuongea. So na saini anatangaza kwa magazeti, aje kusaini, asaini watu waone, maisha mengine yaendelee mbele. Yeah.
Umemgusia Hassan Mwakinyo hapo, unafikiri kwa sababu gani anakukimbia kimbia?
Yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe anajua. Sawa, yeye anajua. Yani mimi Marco Dinta, Marco Stamina, yani bendera chuma, mlingoti chuma.
Bendera chuma, show show.
Show.